Serikali ya Mama Samia yanuia kufanya ama kuendeleza mradi wa Bagamoyo.
Naomba niwape taarifa njema kwamba tumeanza mazungumzo ya kufufua mradi wote ule wa Bagamoyo. Naweza kujitoa mpaka wapi, mwekezaji ajitoe mpaka wapi, lakini ule mradi uende kufanya kazi. Na taarifa zilizoko duniani sasa ni kwamba chuma imepanda bei. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuharakisha na kufanya huo mradi. Bagamoyo nayo tunakwenda kuanza mazungumzo na ile taasisi ambayo ilikuja kwa mradi huo ili nao tuufungue tuende nao kwa faida ya taifa letu.
Watanzania wameonyesha wasiwasi mkubwa hasa kwa kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan kukubali ama kuonyesha nia ya kutaka kuendelea kujenga mradi wa bandari ya Bagamoyo. Miongoni mwa maswali makubwa ambayo Watanzania wanajiuliza mpaka wa leo, je, Rais Samia Suluhu atakwenda kukubali mradi ule na masharti yale yale yasiyo rafiki kwa Watanzania ama ataukubali mradi ule kwa kuzingatia masharti mepesi na rafiki kwa taifa la Tanzania? TanAfrica leo tutawaletea kumbukizi ya mazungumzo ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Watanzania na alipozungumzia sekeseke la bandari ya Bagamoyo na kufikia hatua ya kukataa mradi huo. Moja kwa moja tumsikilize hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Bilioni 115 waliolipwa kule Bagamoyo, kama wapo wakazi wa Bagamoyo inawezekana hawafiki 20. Watu ni wa mjini humu na wala hela hizo zimepotea. Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakwambia akijenga bandari pale uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti wanataka. Ukishawapa pale huruhusiwi hata kwenda ku collect revenue. TRA mnaisema iko hapa, hairuhusiwi kukanyagwa pale wakishafanya investment. Wanatakiwa uwape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33, lakini ndio nawaeleza sasa. Lakini unatakiwa uwape rizi tofauti na sheria za nchi for 99 years, na huruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale, na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao, lakini mnatakiwa mlipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kudrag, kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu.
Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kumwogopa Mungu muumba wa mbingu na nchi, tungeomba utujibie maswali yaliyoelekezwa na mtangulizi wako hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Moja ya maswali yaliyoulizwa ni kutupatia idadi ama orodha ya wale waliolipwa kupisha mradi wa Bagamoyo. Lakini pia Watanzania wanataka kujua, je, wanaokuja kuwekeza Wachina hawa kwenye hiyo bandari kuhusiana na hiyo miaka 33 bila kutozwa tozo la aina yoyote, je, ni swala la kweli? Lakini pia wametaka umiliki wa eneo hilo wapewe kwa muda wa miaka 99 tofauti na sheria za taifa letu. Je, nalo hili lina ukweli? Jambo ambalo Watanzania wanataka waelewe ama tunatakiwa kuwafungua macho ni moja, jinsi ama mbinu zinazotumika na mataifa makubwa katika kutawala mataifa mengine ambayo yanaonekana ni mataifa madogo. Marekani yeye hutumia jeshi lake na Mchina yeye anatumia ushawishi wa kuwekeza na kutafuta eneo watakalojimilikisha na kuweza kuweka ama kukuza tamaduni zao katika taifa husika. Jambo ambalo TanAfrica wanakuwa na imani nalo ni moja, kwa sababu Rais Samia Suluhu alikuwepo kipindi ambacho Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyezungumza hayo yote yanayohusiana na mradi huo na kukataa kipindi kile. Sharti moja alilolitoa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa wawekezaji wa mradi wa bandari ya Bagamoyo Ni kwamba wawekezaji hawa warudi kwao wakapitia upya tena masharti yao ili waweze kuweka masharti rafiki yatakayokwenda sambamba na hali ya Watanzania. TanAfrica inatuia vigumu kuweza kuamini ya kwamba Rais Mama Samia anaweza kuingia kwenye mtego wa kukubali kuwekeza ama wawekezaji hao kuingia katika taifa la Tanzania kwa masharti yale yaliyokataliwa na mtangulizi wake. Badala yake tuna imani ya kwamba huenda wamerekebisha na sasa wanataka kurudi tena kwa mgongo mwingine. Huenda mwisho TanAfrica tutoe ushauri mdogo kwa serikali yetu. Mmoja ni kulileta swala hili la mradi wa Bagamoyo likajadiliwa upya bungeni ili Watanzania wajue ni nini kinachoendelea, wapi tulikwama na nini kifanyike ili mambo yaendelee. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Sauti unayosikia ni Simon Mzumanda wa TanAfrica TV.